Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au boda boda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Hapa ndo wanaingilia. Ikitokea vile wanaingilia hapa. Nyama zao hizi hapa.
Operesheni hiyo maalumu iliyoanza kutekelezwa Januari 25 mwaka huu ikipita kwenye maficho yaliyopo kwenye mapango makubwa inatajwa kuwa na mafanikio makubwa baada ya kudhibiti matukio ya wananchi kuvamiwa na wanyama hao.
Kwa kweli tulikuwa tunasumbuliwa sana na haya maafisi. Yaani yameanzia sehemu za jirani hapa Nyamalapa hapa kuuma maafisi. Baada ya hapo yakaelekea kwenda nani sehemu za Memea huku, yakauma mtoto na kule. Baada ya kusikia serikali hivyo ikachunguza ikaweka ulinzi, kwa kweli imetufanyia vizuri sana. Mpaka leo hii hatujasikia tangu waanze kuwashambulia hao fisi.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Bwana Kenan Kihongosi akizungumza kuhusu operesheni hiyo pamoja na mambo mengine, ameondoa hofu wakazi wa mkoa wa Simiyu kuhusu taharuki ya kiusalama iliyosababishwa na wanyama hao.
Baada ya fisi kuvamia wananchi, serikali ilichukua hatua kubwa ya kushirikisha vyombo vyake na kuanza operation, lakini ilipofika tarehe 25 operation ya mkoa mzima ilifanyika intensively kuhakikisha inakabiliana na fisi wote ambao walikuwa wanasumbua katika maeneo ya wananchi. Na kwa taarifa njema ni kwamba tangu kuanza kwa operation hii ndani ya mkoa wetu wa Simiyu, vyombo vyetu vimeweza kudhibiti na kuua fisi wapatao 16, na ndio maana kwa sasa mnaweza mkaona hali imetulia na kuna utulivu wa hali ya juu. Hivyo ni watoe hofu wananchi wa Simiyu kwamba kwa sasa hali imetulia. Wilaya zote, na wilaya ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa ni wilaya ya Itilima, sasa iko shwari, wilaya ya Maswa iko shwari, wilaya ya Meatu iko shwari, Busega pamoja na hapa Bariadi.
Operesheni hiyo pia imeambatana na utolewaji wa elimu kutoka kwa maafisa wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini TAWA kuhusu namna bora ya kujikinga na matukio ya kushambuliwa na fisi kwa wananchi wa maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa yakikumbwa na matukio ya uvamizi wa wanyama hao.
Mojawapo ni kuhakikisha kwamba kwa kuwa wanyama hawa wanapendelea kufanya shughuli zao nyakati za usiku, tumewaelekeza, tumewaelimisha wananchi hawa waache kufanya vitendo vyao na nyakati za usiku, ikiwemo shughuli za hasa kwa wale ambao wanapenda kunywa unywaji wa pombe. Zinapofika nyakati za giza, wawahi mapema kufika nyumbani, kwa sababu mnyama huyu ana tabia za kufanya shughuli zake nyakati za usiku au alfajiri. Tunashukuru elimu hii imepokelewa vizuri kwa wananchi hawa na tunaamini matokeo yatakuwa mazuri.
Hivi karibuni mkoa wa Simiyu umekumbwa na matukio ya baadhi ya wananchi kuvamiwa na kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha, ambapo juhudi zinazofanywa na serikali kwa sasa ni kuhakikisha wanyama hao wanadhibitiwa na wananchi wanaendelea kuwa salama. Kutoka hapa katika wilaya ya Itilima hapa mkoani Simiyu, mimi ni Wellington Masele, ITV.